Maamuzi yako kabisa, hakuna msukumo ambao umejificha, family, changamoto nini, hakuna.
Aya,
Emilio,
hivyo hivyo
Hivyo hivyo tu, maamuzi kabisa.
maamuzi kabisa. Kuna kitu gani ambacho umependa katika Uislamu?
Ninaona kuna mjadala mzuri unapendeza na tumefika.
Emilio, na wewe
Kuna mwongozo mwema.
kuna mwongozo mwema.
Takbir.
Allahu Akbar.
Sasa kuna maneno nitatamka hapa, utayarudia, tayari wewe utakuwa ni Muislamu. Sema bismillah arrahman arrahim, ashhadu an la ilaha illa Allah illa Allah wa ashhadu
Mohamedi.
Wa
anna Muhammadan Rasulullah
ashhadu Muhammad Rasulullah
wa anna Isa
wa anna Isa
Rasulullah. Rasulullah.
Rasulullah.
Ninakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki, kuabudiwa kwa haki
kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja,
isipokuwa Mungu,
hana mshirika.
Hana mshirika.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Isa Yesu ni mtume wa Mungu, sio Mungu wala mwana wa Mungu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Isa Yesu ni mtume wa Mungu, sio Mungu Wala mwana wa Mungu.
Takbir.
Allahu Akbar. Unatamka haya maneno, sema bismi llahi rahman rahim ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu wa ashhadu wa
Bismi Lahi Rahman Rahim ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu wa ashhadu wa hanu anna
ashhadu anna Muhammadan rasulu Allah.
Muhammadan rasulu Allah.
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki Isipokuwa Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Isa Yesu ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Isa Yesu ni mtume wa Mungu, si Mungu Wala si mwana wa Mungu.
Kwa hayo mmekuwa Waislamu.
Alhamdulillah.
Sasa sasa kuna majina ya kufahamiana katika dini. Na wewe umeishi, kuna vijana wanajua majina ya Kiislamu, labda kuna jina ambalo umechagua umelipenda. Abdul Shakur. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Abdul Shakur.
Mashallah.
Na brother
Ahmed Ali.
Ha?
Mohamed.
Mohamed
Muhammad.
Muhammad.
Takbir.
Mohamed Ali jicho pevu.
Mashallah. Okay. Islam. Umeamua kuwa Muislamu kabisa?
Nimeamua. Kabisa.
Kuna mtu amekutuma?
Hakuna mtu amesema, nimetoka kwa roho yangu, manake nimeona Waislamu wako na imani wanafanyia Mungu mambo mazuri, manake wanawake wa Kiislamu hawavai uchi. Kwa kuuliza bwana, mtu anaenda kukuhubiria amevaa uchi mpaka mwenyewe anakasirika. Na uliza mama ya Yesu alikuwa akivaa uchi kweli?
Kabisa.
Hakuwa akivaa uchi. Sasa mimi nikaona Muislamu heri hata kama uko na njaa mwambie nisaidie chakula, heri mkule na yeye na ako nacho. Nikaona Waislamu kidogo wanafanya imani kulingana na Mwenyezi Mungu venye anapenda. Wanawake wanajifunika, yani naona wanafanya mambo venye Mungu anataka.
Nakwambia mimi ameniongelesha maneno pale nikasema huyu ako sawa.
Kidogo anampendeza Mungu.
Allahu Akbar.
Ndio nikaamua sasa mimi nataka nisilimu nikuwe Muislamu.
Sema huyu ako sawa shekhe. Hata kama yuko hali hiyo lakini ako sawa.
Allahu Akbar. Takbir.
Allahu Akbar.
Sasa dada, kuwa Muislamu ni maneno mawili unayatamka, unayakubali ndani ya moyo, unayatamka kwa ulimi, sawa? Sema bismi
Bismi Lahi Arrahmani Rahum Rahum Rahim.
lahi Arrahmani Rahim Rahim Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah
Asharu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna
wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Muhammadan Rasulu wa wa Wa.
Wa wa. Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba hapana mola
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba hapana pana mola
hapana mola apaswaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
hapana mola apaswaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Takbir!
Allahu Akbar.
Hivyo umekuwa Muislamu dada. Labda kuna jina ungelipenda katika majina ya Kiislamu, unapenda uitwe nani?
Nipatie tu jina mzuri yenye Mungu mwenyewe atachagua nipatie.
Allahu Akbar. Ustadh Muhammad yuko wapi?
Ustadh Muhammad.
Yuko hapa.
Ustadh Muhammad. Bwana wewe ndio umeanza ile.
Wewe una majina mengi hapo.
Una majina mazuri mazuri wewe. Peana jina shekhe.
Nasra.
Allahu Akbar.
Nasra.
Umelipenda jina? Nasra.
Nasra. Yaani Nasra maana yake wewe ni mtetezi wa Mungu. Yaani wewe utasimama on toes kutetea dini yako. Taki ujinga. Huwezi kuona mtu anachezea dini ukamwacha. Wewe ndio maana ya Nasra. Mashallah.
Ndugu yangu unaitwa nani?
Otieno John.
Okelo John.
Otieno.
Okino.
Otieno.
Otieno John. Karibu sana. Unasema unataka kusilimu. Umelazimishwa? Umependa mwenyewe? Kitu gani kimekusukuma useme wacha nisilimu?
Mimi tangu
Watu 16 sasa hivi, 16 people.
Nilikuwa babangu pastor.
Ndio.
Sasa mimi nimechagua nilikuwa Muislamu mwenyewe.
Takbir.
Allahu Akbar.
Kuwa Muislamu ni maneno mawili. Ustadh atakupigisha shahada sasa hivi.
Bismillahirrahmanirrahim. Basi nitakupigisha shahada utasilimu inshallah. Sema bismi Lahi Arrahman Arrahim.
Microphone.
Arrahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulu Allah.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu Allah Muhammad Rasulu Allah.
Maneno hayo sasa tuseme Kiswahili sawa? Sema nashuhudia ya kwamba hapana mola apaswaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na naamini ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia ya kwamba hapana mola apaswaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, naamini ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu mtume wa Mwenyezi Mungu.
Bas, takbir!
Allahu Akbar.
Yaani leo tunasilimisha tu, tunamaliza kusilimisha watu tu. Sasa rafiki yangu, jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Otieno John.
Mwekee mic karibu. Otieno John.
Otieno John.
Sasa unatakiwa uchague jina zuri kabisa la Kiislamu. Ungependa jina gani zuri kabisa la Kiislamu?
Faruk.
Faruk.
Asante.
Takbir!
Allahu Akbar.
Watu 16, 16 people sasa hivi wamesilimu katika muhadhara huu, alhamdulillah. Huone mtu wa 16 anaitwa Faruk, alhamdulillah. Unaishi maeneo gani Mombasa hii?
Sasa naishi nasoma hapo mbele.
Kongowea hapo. Karibu na Kongowea. Inshallah usiondoke, kuwa pale inshallah, tuandike majina yako inshallah na tuweze kufuatilizia kusoma kwako inshallah. Sawa inshallah, eh? Inshallah. Takbir!
Allahu Akbar.
17, mwingine anataka kusilimu inshallah. Mwekee maiki karibu inshallah. Sema bismi.
Bismillah.
Wewe tayari unasema bismillah. Sema pole pole. Sema bismi lahi arrahman arrahim.
Bismi Lahi Arrahman Arrahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulu Allah.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu Anna Muhammad Rasulu Allah.
Sasa maneno yao tuseme Kiswahili sawa? Sema naamini ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na naamini ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Naamini ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na naamini ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Bas, takbir! Sasa rafiki yangu unaitwa nani? Jina lako? Douglas. Ndio jina lako. Douglas, eh? Sasa ungependa jina gani zuri kabisa la Kiislamu? Ungependa jina gani ambalo la Kiislamu zuri kabisa? Ukiitwa unajua kweli ni wewe sasa, badala ya Douglas hilo litakuwa jina lako. Ungependa jina gani?
Bora mnipe nyinyi, bora iwe jina la Kiislamu.
Sheikh Ahmad, chairman. Sheikh Ahmad, hebu mchagulie, labda anasema tumpe sisi.
Ibrahim.
Ibrahim. Takbir! Sheikh Omar kamchagua jina, kachagua jina Ibrahim. Je, umependa ile jina Ibrahim?
Sawa, hivyo.
Baba wa imani huyo. Alimzaa Ismail na Ishaq, baba wa imani, jina zuri kabisa. Alafu Nabii Ibrahim alikuwa rafiki wa Mwenyezi Mungu. Unaona, ndio jina rafiki wa Mwenyezi Mungu Nabii Ibrahim, ndio jina lako. Anasema kwa ufupi zaitwa Ibra. Raha ni jina ukiitwa Ibrahim watu ndio wanapenda kufupisha.